Anajua tunahitaji mavazi, anajua mambo hayo yote tunahitaji, lakini kwa mambo yote, my brothers, my sisters, tusiwe kama hawa watu. Wacheni tutafute baraka. Tunapoleta fedha zetu, tunapotoa fungu zetu za kumi, tunatoa pesa za kujenga kanisa, tunapotoa masaa yetu, masaa ambayo ni ya kibarua, unaitoa, unakuja hapa, unaombea mchungaji wako, unaombea kanisa lako, unaombea viongozi wako. Hayo masaa yalikuwa ni masaa ya kazi, lakini umeyatoa ili uombee kanisa, na Mungu akikutazama anaona kweli kabisa huyu jamaa, huyu mama anahitaji baraka. Bwana wetu atukuzwe sana. Tukija hapa Jumapili, huyu ndugu yetu anauza hii kinanda, inalia kama vile unataka, unasema Bwana asifiwe. Bwana wetu atukuzwe sana. Praise and worship wakisimama hapa, kuna watu walijitoa masaa yao wakasimama mbele za Mungu, akaambia praise and worship team ya kwamba Bwana awapake na upako wa mbinguni. Wakija hapa wanasifu Bwana, wanafikiria ni wao, kumbe kuna mtu alisimama kwa niaba yao. Bwana wetu atukuzwe sana. Unachukua muda wako hapa, kuna watu wa biashara hapa, kuna watu wa kilimo, unachukua masaa yako, your own time, kuja hapa ombea biashara za watu wa Mungu ambao wanafanya biashara ya kwamba Bwana awabariki. Bwana atukuzwe sana. Ombea mashamba, ombea wale wameajiriwa, Bwana awape kibali mahali pao pa kazi. Ninakuambia hivi ndugu yangu, hizo ndizo baraka ambazo tunasema mtu anaweza kupokea. Na ninaposema hivyo ni kusema ya kwamba kuna mtu hana pesa lakini yako na time. Bwana atukuzwe sana. Kuna mwingine hana time lakini yako na kitu kingine. Haya mambo ambayo Bwana ametupatia, hangetupatia zote pesa, hapana. Wengine wamepatiwa pesa, wengine wamepatiwa ujuzi, wengine wamepatiwa karama. Bwana wetu atukuzwe sana. Wewe mahali ambapo Bwana amekufanyia, tumia hiyo karama yako kutafuta baraka kwa Bwana, na Mungu wetu atatubariki. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ni ya maana sana kutafuta baraka za Bwana na kutenda hivyo, na ukifanya hivyo Bwana atatubariki. Kienda nyumbani usome Hagai 1 mstari wa 7 na mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 7, utaona ya kwamba Mungu aliwaambia, Hagai aliwaambia, evaluate yourself. Bwana atukuzwe sana. Si hata mimi niwaambie leo, endeni mjipime wewe mwenyewe. Sinajua kutoka wakati uliokolewa na Bwana, unajua mtu wote Bwana amekupatia kwa hili kanisa, na kutoka wakati ulikuja, evaluate yourself. Hagai anawaambia, angalia njia zenu, angalia njia zenu. Na niongeza na kusema in the book of 2 Corinthians 3, I think 13 verse 5 inasema ya kwamba examine yourself, jipime mwenyewe uone bado kama uko katika imani. Imani, jina la Bwana wetu litukuzwe. Nataka kusema ya kwamba tukiwa na haya mambo manne, unajipima, unaangalia pesa zangu natumianga namna gani, na hakuna pasta hapa anakuja kukuambia. Bwana atukuzwe sana. Hakuna mama roko anakuja kukuambia, hakuna kiongozi wa ushirika atakufuata. Enda ukae chini, yule mtu nitakuomba umwalike, mwalike Roho Mtakatifu. Bwana atukuzwe sana. Hebu jiulize, ukae chini na Roho Mtakatifu, muulize Roho Mtakatifu, wewe Mungu Baba, kutoka wakati uliniokoa, umenibariki na pesa kiwango hiki, nikatumia hizi kwa kazi zangu, nikatumia hizi kwa wazazi wangu, nikatumia hizi kwa mavazi, ni ngapi nilitumia katika ufalme wako? Bwana wetu atukuzwe sana. Bwana, umenipatia masaa hii yote, hii masaa yote, kama sikuwa nafanya kazi, nilipumzishe hii mwili, mwili usikie mzuri. Mungu, nataka uniambie, na nataka Mtakatifu akunenee. Akikunenea vile atakavyokuambia, fanya hivyo, wachana na watu. Bwana wetu atukuzwe sana. Because aliwaambia to evaluate themselves. Wakati walichunguza, wakajiangalia, wakajipima, maandiko inasema the greatest commitment Bwana alifanya, aliwaambia nitakuja nikaage na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuambia ukijichunguza, ujiangalie na ujipime, one of the greatest commitment, jambo moja ambalo Mungu anasema la maana sana, ambalo kila mtu angependa, ni Mungu kusema ya kwamba nitawacha mambo yote nikuje nikaage na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na unaweza kuangalia Abrahamu alipoambiwa nitakuja nikae na wewe, yale mambo yalifanyika baadaye. Unaweza angalia Joseph wakati Mungu alijicommit ya kwamba nitakuja nikae na wewe, yale mambo Joseph ilimfanyikia. Yakobo the same, Mungu akisema ya kwamba atakuja akae na wewe, na kuambia ndugu yangu, dada yangu, your life will never remain the same again. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka kupromise hapa ya kwamba akija akae na wewe, hautafanya tena kazi ya hasara. Bwana asifiwe sana. Hautavaa nguo mingi na kula joto. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye he is the controller ya majira. Bwana wetu atukuzwe. Kuna majira ya mvua, kuna majira ya nini, hata kuna majira hata mifuko yetu inakuwa imekauka sana. Nataka kuambia may the Lord help us. Bwana atusaidie ya kwamba katika majira yote haya Mungu akubali na atusaidie ya kwamba tuungamane pamoja na yeye. Kikiumana tunamuita Jehova, anasimama na sisi. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Tukifanya hivyo, God acommit kuwa na sisi, and he said, enendeni kote duniani mfanye watu kuwa wanafunzi na itakuwa pamoja na nyinyi. Hiyo ni the greatest commitment Mungu anaweza kufanya kwa maisha yako. Mungu anaweza fanya kwa ndoa yako, anaweza fanya kwa biashara yako, anaweza fanya kwa maisha yako, ya kwamba any given time utakuwa na amani, utakuwa na furaha katika jina la Yesu. Ningeomba tusimame juu na miguu yetu ili tuweze kumwambia Bwana atusaidie. Tumesoma mambo mengi kutoka Jumapili na pia leo tumesoma, na ya muhimu sana kile ambacho singetaka usahau ya kwamba tunataka Bwana atusaidie to put our priorities right, kuweka mambo yetu vizuri. Na mimi nataka umwambie Bwana akusaidie. Enda tu mbele za Bwana mahali ulipo, mwambie Bwana. Na mimi nataka ujichunguze, evaluate your own life. You know, unajua vile mambo iko, unajua vile mambo yamekuwa. Mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu, tunakupenda na tunakuabudu sana. Wewe ulinena na Hagai, na siku ya leo baada ya miaka mingi, Bwana unatunenea na unanenea mioyo yetu, ili Mungu tuweze kujiangalia. Na wakati mwingine tumejipenda sana, wakati mwingine Bwana tukaweka mambo yetu mbele sana, tukasahau that we have a responsibility to move together with you, to do your work. Mungu wetu na Baba, tunakuomba siku ya leo na tunakuomba kwa jina la Yesu, tusaidie kama wanaume wa kanisa hili, tusaidie kama wamama wa kanisa hili, ya kwamba mambo yetu tutayaweka vizuri mbele zako, ili Bwana utubariki kwa jina la Yesu. Mahali ambapo Bwana tulijishughulikia sana, Baba, tunakuomba kwa jina la Yesu ya kwamba utatusaidia, utatupa neema, utatupa nguvu zako. Tusaidie Bwana, masaa yetu, mali zetu, muda wetu Bwana, vile tulivyoutumia, Mungu wetu na Baba, haujapendezwa na hiyo, na ndiposa siku ya leo umetutumania. Shida nyingi tuko nazo ni kwa sababu Jehova hatukuweka mambo katika utaratibu vile Bwana ungekuwa. Wakati mwingine tulikuweka mbali Bwana, lakini sasa tunakuomba katika jina la Yesu, Bwana ukatukumbuka, Bwana ukaturehemu katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako liabudiwe. Tunakupenda Bwana wa mabwana, tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe. Wewe Baba unatupenda, wewe Bwana ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu. Jina lako litukuzwe. Twakuheshimu Bwana wa milele na tunasema ni asante. Utukuzwe na uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu na Baba, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Takatifu Bwana wa milele, twakushukuru Bwana, twasema ni asante. Mungu wetu na Baba, umenenea kila nafsi ya mmoja wetu, na ni ombi letu ya kwamba kama vile watu hawa Bwana hawakuweka mambo katika utaratibu, na kwa sababu ya jambo hilo Bwana haukupendezwa, ukawaachilia wakapata shida. Baba na Mungu, ninakuomba kwa jina la Yesu, hata nasi wakati wa leo, mahali ambapo Bwana hatukupanga mambo vizuri, tulikuacha Bwana na Mungu wetu, tukashughulikia mambo ya nje, tukawacha kushughulikia ya ndani. Bwana, mambo yetu Ikawa ndio namba moja. Na Bwana ulipenda ya kwamba ulipotuita ni ya kwamba tukutumikie. Siku ya leo Mungu wetu na Baba, tumesimama mbele zako, tusamehe, tusaidie, tupe neema kwa jina la Yesu. Wanaofanya kazi za biashara, Baba, naomba wabarikiwe na wainuliwe katika jina la Yesu. Wanaofanya kazi mashambani pia tunawaombea baraka Bwana, mashambani wabarikiwe, neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Kuna wengine Bwana wanafanya kazi za vibarua pia nao Bwana tunawaombea baraka za Jehova, utembee nao, uwatende mema, uwabariki kwa jina la Yesu. Wewe Mungu wetu ni mtakatifu, wewe Bwana unaweza wote, una mamlaka yote Jehova. Kwa kushukuru kwa sababu ya walioachiliwa pia nao tunawainua, na kanisa lako kwa jumla tunaomba baraka zako Bwana. Ambao hawana kazi ya kufanya pia tunawaombea neema ya Bwana ikawa nao, kawabariki Bwana, ukawatenda vema katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana wa mbinguni na tunasema ni asante katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Hatutakuwa na mashirika, na kwa sababu ya hiyo ni vizuri nitangaze hapa ya kwamba siku ya Jumapili ndiyo siku yetu ya kuleta mavuno. Kuna watu wameleta, lakini siku halisi ya kuleta mavuno ni siku ya Jumapili. Wewe ambao uko nayo utaleta, umetembea pamoja nasi juma nzima, na kama vile ilivyokuwa ahadi yetu na wewe ni ya kwamba tutakaporejea hapa Mfalme, tutakuja mioyo yetu ikiwa imejawa na furaha. Hivyo ndivyo Bwana tumefanya, tukaahidi ya kwamba tutakutolea miili yetu kama sadaka, na hivyo Bwana ndivyo tumefanya. Pamoja na hiyo Bwana, tumekuja na sadaka zetu na fungu za kumi kama sadaka za kuteketezwa. Mungu wetu na Baba, katika dhabihu zote tangu asubuhi tumezitoa, na hata hii ya sadaka zetu Bwana, tunakuomba utakaze mioyo yetu na miili yetu, na ili dhabihu zote Bwana zikubalike mbele zako, zije mbele yako kama manukato mazuri. Bwana, zikifika kwako tubarikiwe, maisha yetu yasibaki vile yalivyo, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tunaamini hata kupitia neno lako Bwana unaenda kutunenea na kuhuisha mioyo yetu tena na kutupatia nguvu tunapoendelea, kwa jina la Kristo Yesu tuomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti chini. Nikaribishe nyote ambao tumekuja ibada ya siku ya leo, ambao ni wageni karibuni sana, ambao pia ni wenyeji pia tunawakaribisha, kwa sababu haikuwa ni lazima, lakini ni kwa hiari tumejitolea tuje ili tuabudu kwa pamoja. Nasi kama uongozi wa kanisa hili tunasema Bwana wabariki sana. Napenda kuleta matangazo kwa sababu juma hili huenda hatutakuwa na mashirika, kwa sababu tarehe 19 mwezi huu, hiyo ni Wednesday nafikiria, tutakuwa na mkutano wa askofu wetu, sectional council yetu, ndio tutakuta sisi zote, wamama, wanaume, watoto na kila mmoja tutakutana kanisa letu la Molo. Askofu wetu anakuja, na kwa hivyo tunaomba zote tuweze kufika hapo saa 3, ndio ikifika saa 7 tutakuwa tumemalizia, kwa sababu itakuwa ni ibada tu ya kawaida. Lakini ibada hiyo, unajua askofu wetu wa jimbo anatutembelea mara moja tu kwa kila mwaka, kwa sababu ule mkutano mwingine ambao tutakuwa nao mwezi wa 5 pia unakuwa ni mkutano wa askofu wetu wa taifa. Kwa sababu ya hiyo, siku yetu ya kuhubiriwa na kubarikiwa na askofu wetu wa jimbo inakuwa ni mara moja kwa mwaka, na kwa hiyo tunaomba sana kwa jina la Yesu siku tuweze kuenda. Jambo lingine ni ya kwamba tunajua tumegawanywa. Hiyo ni kusema section yetu vile ilikuwa ni ndogo sana, ilikuwa makanisa 11, sasa imebaki makanisa 6, na nafikiria makanisa ambayo yana nguvu kamili ni kama makanisa matatu, Na yetu ni moja hayo. Kwa hivyo tunaomba sana na presbita wetu, na pia nawaomba ya kwamba siku hiyo tuweze kufika hapo. Itakuwa ni vibaya sana askofu atoke mbali asimamishe shughuli zake zote, halafu tena akuje ya kwamba hakuna watu wa kuhubiria, na sio ya kwamba watu hawako, ni watu wamekataa kupatikana. Bwana wetu atukuzwe. Si tumeahidi ya kwamba tutaenda? Tafadhali nawaomba katika jina la Yesu. Jina la Bwana liwabariki sana. Pia kanisa letu linaendelea na tunaenda vizuri, na mwaka huu askofu wetu wa taifa ametokea na maono ya kujenga hostels kule headquarters zetu Nairobi, kwa sababu vile kanisa letu limekuwa, mnasikia kuna mikutano ya kitaifa ya wamama, ya wanaume, ya watoto kule headquarters zetu Kitengela. Ni kwa sababu ya hiyo kumekuwa na shida sana ya maradhi. Watu wakienda huko wamekuwa wengi, hawapati mahali pa kulala. Na kwa sababu ya hiyo askofu wetu wa taifa ametoka na maono ya kwamba tuweze kujenga mahali ambapo tukienda hata sisi zote, hata tukienda watu milioni 5, tunaweza pata mahali pa kulala na kupumzika vizuri wakati wote tumeenda mikutano huko, kwa sababu wale ambao tunaendaga tunajua tukienda huko, usipofika mapema itabidi uende ukalale nje. So askofu akasema ya kwamba kwa sababu tuko na uwanja, tunaweza jenga malazi mazuri, tukienda huko tuweze kupumzika pale. Na kwa sababu ni sisi tutajenga, akatuomba kila mshirika wetu atupatie shilingi 100. Kila mshirika atatupatia shilingi 100, na sio mwezi mmoja. Atatupatia shilingi 100 kwa miezi 10. Hivyo ni kusema ya kwamba wewe unaweza toa shilingi 1000 hiyo miezi 10 yote umalizie. Ama uwe ukitoa shilingi 100 kila baada ya mwisho wa mwezi unatoa shilingi 100, na hiyo 100 yako inanakiliwa vizuri. Hizo pesa zinakusanywa pamoja. Kuna paybill ambayo tutaleta, ambayo tumeahidiwa itakuja, na hiyo pesa zote zikikusanywa, zote tunaweka kwa hiyo paybill, zinaenda Nairobi, zikusanywe zote. Baada ya hii miezi 10 tutajenga hostel nzuri, na mimi najua ya kwamba tutaungana pamoja na askofu wetu mkuu na askofu wetu wa jimbo na washirika wetu wote katika taifa la Kenya, ili tuweze kutengeneza mahali pazuri na zote tutafurahia. Sio ni mzuri? Bwana atukuzwe sana. Si ni mzuri? Ni mzuri kwa sababu yule mwenye hatalala huko ni mwenye hataki kwenda kiungano ya wamama kama ni mama. Yule hatalala huko ni mwenye hataki kwenda kiungano ya wanaume ya kitaifa. Lakini wote ambao tutaenda huko tutafurahia. Na pia hata kama utaenda na wengine waende walale vizuri, si utapokea baraka ya Bwana? Kwa hivyo Bwana wabariki sana tunapojukumika, kwa sababu kanisa ni letu na ni sisi ambao tutajenga, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Vile Bwana anavyoendelea kutupatia kazi nyingi, ninaamini hivyo ndivyo ataendelea kutubariki katika jina la Yesu. Na mimi nataka kuamini pamoja na askofu wetu wa taifa ya kwamba hiyo pesa sio nyingi. Hapana, tukikubali hiyo pesa tunaweza toa na Mungu wetu atatubariki. WWK tumetangaziwa ni tarehe 28 mwezi wa 3 2024. Pia mwezi wa 4 kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 tukatakuwa na kiungano ya Easter. Unajua tunakuwa na conference ya Easter. Pia hiyo askofu wetu huja, tunabarikiwa. Kwa hizo siku mbili tutakuwa pale kanisa letu la Molo, na tutakuwa na wakati mzuri wa kupokea baraka za Bwana, na kwa hivyo ni vizuri kuendelea kujiandaa. Kwa sababu ya hiyo, ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Wale ambao hawajabatizwa, ninawaomba tuendelee kujiandikisha kwa ndugu yetu Karoga. Wewe ambaye hujabatizwa, tunapanga ubatizo, na kwa sababu ya hiyo wewe ndio unajijua kama unahitaji ubatizo, Patiana jina lako pale. Mwezi huu wa 4 pia tutakuwa na siku moja tutatenga ili tupate ubatizo. Naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Jumapili ijayo pia ni siku ya wanaume section, na pia the same day ndugu yetu Mwana aliniomba ya kwamba tuweze kutangaza ya kwamba kuna kile kikundi chetu ambacho tunakuwa nacho, kikundi kile ambacho ni cha washirika wa kanisa hapa, lakini kikundi chetu cha kujiendeleza sisi. Wewe ni mmoja wao, hiyo inakuwa ni kwa hiari. Ukipenda kuingia kwa hiyo kikundi ni kwa hiari. Na wale ambao tumejiunga nacho, tunajua kuna mradi ambao tunaendelea nao wa kujiendeleza sisi wenyewe, kujikuza sisi wenyewe. Kama wewe ni wa hicho kikundi, tunakuomba sana tarehe 23, na ndio tumetangaza leo. Ndugu yetu chairman Mwana, pengine unaweza simama watu wakuone wenye hawakujui. Huyu ndugu huyu ndiyo huwa anatusaidia kwa huo mradi. Ametuomba ya kwamba ana tangazo maalum kwa sababu ya siku hiyo, na kwa sababu ya hiyo, kama wewe ni mwanahisa, wewe ni wa hiyo group, zote tubaki na ili tuweze kuarifiwa ni nini hicho ambacho kiko ndani ya ndugu wetu. Na pia ni vizuri wakati umeambiwa tubaki, ubaki. Tunamtia moyo anapotuona. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Sijui kama watu wa mradi wana lolote, na naona chiaredi wetu pale nyuma. Okay, anasema hana lolote, na kwa sababu ya hiyo naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Jina la Bwana litukuzwe sana. Leo tunaendelea na ujumbe wetu ambao tulikuwa nao Jumapili. Na ujumbe ambao tulikuwa nao Jumapili ilikuwa inatufundisha jinsi ya kuweka mambo yetu katika mpango. Bwana atukuzwe sana. Ama kuorodhesha mambo ambayo tunatakiwa kuyaanzia tukiteremka hayo mengine. Bwana atukuzwe sana. Putting things in order. Kuweka priority ya mambo katika maisha ama katika mwenendo wako na Kristo tunapoendelea. Kwa sababu kama vile tulivyoona katika kitabu cha Hagai, hapo hapo ndipo tutasoma. Lakini leo kama vile tuliangalia mambo mengi siku ya Jumapili, hatutarudia hayo. Tuliona kulikuwa na upinzani wakati watu wanafanya mambo na kuweka mambo katika mwelekeo, tunaona ya kwamba kuna kuwa na upinzani, kwa sababu tulikuwa tunajifunza na kitabu cha Hagai 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Tulianza mstari wa 2 hadi mstari wa 9, lakini tukasema ukienda nyumbani ni vizuri uende usome hadi mstari nafikiri wa 13 ili uweze kuelewa vizuri. Kile kitu ambacho tuliona ya kwamba ni wakati watu walikuwa wametekwa nyara na wakaondolewa kwao. Walipoondolewa pia tukaona ya kwamba hekalu lilibomolewa, na kwa miaka 70 wakawa mateka katika nchi ya utumwa. Na tukaona ya kwamba baada ya hiyo kuna kikundi cha kwanza ambacho kilikuja, kikundi ambacho kilirejea mara ya kwanza. Maandiko tukaona ikatuambia ya kwamba walifanya kazi kubwa, kwa sababu walifanya kazi ya kutengeneza hekalu. Na wakati Hagai ananenea watu hawa, tuliona historia ikituambia kwamba ni miaka 16 ama miaka 14 baada ya wao kutoka katika nchi ya utumwa. Lakini watu hawa walikuwa na shida, kwa sababu hawakuweza kuweka mambo yao katika utaratibu. Waliweka zaidi nguvu yao yote, waliweka upande mmoja, lakini upande mwingine hawakuwekea maanani. Na kulingana na wao, bila kujua, sijui ama ni bila kujua ama ni wakijua hatujui, lakini inaonekana ya kwamba yale mambo ambayo Mungu aliona ni ya umuhimu, ikawa ya kwamba hawatilii maanani mambo hayo, yale mambo ambayo yanaonekana kana kwamba ni ya umuhimu. Na kwa sababu ya hiyo wakaenda katika Shughuli zao wenyewe, wakajenga manyumba. Na wakati huo maandiko ilikuwa inatuambia ya kwamba bado wakiulizwa walikuwa wanasema wakati haujafika wa kumtengenezea Bwana madhabahu. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini kwao, nyumba zao na kuendelea kwao, tuliona ya kwamba maisha ilikuwa imerudi kama kawaida. Lakini ilivyo kama kawaida, na unajua nyakati hizo, kama vile tulisema ya kwamba wakati huo wa siku hizo za zamani, hekalu kilikuwa ni kitu cha maana sana, hekalu ambayo ni ya kuonekana, nyumba kama hii. Na ndiposa ulikuta wakati huo watu walijenga nyumba za kifahari sana. Hekalu la Suleimani lilikuwa limebeba utajiri mkubwa sana. Bwana wetu atukuzwe sana. Na tukaangalia na tukaona vile mambo yalivyokuwa, na tukasema ya kwamba sisi wakati wetu hekalu hili ni ya maana sana, hili ambalo tunajenga nyumba hii na mpango huu tulio nao wa kumjengea Bwana madhabahu ni ya maana sana. Bwana wetu atukuzwe. Lakini nyakati zetu ni tofauti sana, because nyakati zetu hatujengi madhabahu ambayo yanaonekana, kwa sababu Paulo mtumishi wa Bwana alitukumbusha ama ametukumbusha wakati mwingi na kutuambia, kwani nyinyi hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Bwana wetu atukuzwe. Na hiyo tukaona ya kwamba pamoja na kujenga hii, tuna kazi nyingine kubwa ya kujenga madhabahu ya ndani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na tukaona ya kwamba nyakati zile ilikuwa ni sawa kutilia mkazo zaidi kujenga hekalu hizi, lakini sisi tukasema ya kwamba tuna kazi mara mbili. Kazi ya kwanza ambayo tutaifanya na Bwana tusaidie kufaulu ni kujenga hekalu zetu za ndani. Bwana atukuzwe sana. Tunapojenga tiles na nini, hakikisha moyo wako pia mbele za Mungu iko sawa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Na tusiitilie hii sana tusahau na ya ndani, kwa sababu baada ya hekalu la ndani kujengeka, wale ambao wamejengeka katika hekalu la ndani, tarumbeta ya Bwana ikilia, kuna uwezekano mtu alitumia uwezo wote kutengeneza hii akasahau na ya ndani, na kwa sababu ya hiyo tarumbeta ya Bwana itakapolia akose nafasi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Petero, maandiko inasema ya kwamba, na huu tafsiri umekuwa ukitafsiriwa vibaya kulingana na mimi. Bwana atukuzwe. Kwa sababu anasema na kujipamba kwenu kusiwe tu kwa kutengeneza, inaitwa kusuka nywele, na kwa kusuka nywele na kuvaa mavazi ya kifahari. Bwana wetu atukuzwe sana. Paulo mtumishi wa Bwana Petero anasema isiwe tu ni hiyo. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini iwe zaidi ya nini? Kulingana na mimi, alikuwa anawaambia, na kanisa la wakati huo huenda lilitilia sana kujitakasa nje. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba mtu anatazama sana, akienda kwa kioo anaangalia kichwa chake, kama vile ndugu yetu alikuwa anatuambia ya kwamba nywele zikitokatokana kutakuwa na shida kwa nyumba. Bwana wetu atukuzwe sana. Na itakuwa kuna njia ya kujitengeneza pia. Lakini Petero hakuwa na maanisha ya kwamba hiyo sio ya maana, lakini alikuwa na maanisha ya kwamba pamoja na hiyo, huo usafi wa nje weka pia na ndani. Bwana wetu atukuzwe sana. Ukitengeneza nywele ya nje, pia kiroho chako kiwe thabiti. Jina la Bwana litukuzwe. Ukienda dukani, huu mwili ukiutafutia nguo ya 16,000, 20,000 na 50,000 kulingana na uwezo wako, jina la Bwana litukuzwe. Bwana atukuzwe. Lakini ukimaliza hiyo pia, enda katika nyumba yako ya siri, tafuta zile nguo za kiroho, Tafuta njia za kwenda kwa Mungu. Tafuta ni vipi unaweza tengeneza mambo yako ya ndani. Bwana wetu atukuzwe, ili kwamba hii ya ndani isituzuie, hii ya nje isituzuie kuangalia ndani. Jina la Bwana litukuzwe. Na mnakumbuka Yesu alikuwa anasema, nyinyi mnajua kuosha kikombe na hiyo, lakini ndani kuna uvundo, ni kama nitabiria. Bwana atukuzwe sana. Yaani alikuwa anasema ndani ni kama nini? Kama kaburi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi nataka kusema kanisa la Canaan, si Bwana atusaidie. Na mimi natukuza Bwana ya kwamba ameendelea kuinua kanisa la sasa. Bwana atukuzwe sana. Hakuna viraka sana kanisani. Iko. Those days kulikuwa. Bwana atukuzwe sana. Hakuna kurudia nguo mara, mara nyingi siku hizi. Bwana ametubariki. Bwana asifiwe. Lakini ni ombi langu pia, kama vile tunavyobadilisha mavazi, si jameni hata kiroho chetu kiwe hivyo, ili ya kwamba tukifunguliwa na ndani pia na ionekane ya kwamba kuna huku ndani. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani ukipitia kwa shida pia, wacha kile ambacho kitatoka, hata ukikorogwa ndani, kukorogeke ya kwamba vile unavyojipiga marashi, jameni, marashi ya kiroho uongeze. Bwana atukuzwe sana. Na hiyo ndio tulifika siku ya Jumapili ya kujiuliza, je, basi kama ni hivyo tutafanyaje? Na nikasema ya kwamba tutakuja kuangalia mambo manne ambayo pengine yanaweza kutusaidia, kwa sababu tulisema ya kwamba kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4 ikatuambia ya kwamba mambo ambayo yaliandikwa kwa hii kitabu inaitwa Biblia ni yetu tujifundishe, ili kwayo tunapata mafundisho, tunapata kuvumilia, tunapata nguvu na kuelewa. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa watu hawa tutakuja, nataka tuangalie mambo manne ambayo pengine yanaweza kunisaidia, yanaweza kukusaidia wewe, ili ya kwamba unaweza thibitika katika imani. Bwana atukuzwe sana. Na nikasema sisi tunaenda hekalu zote mbili, zote ni za maana, lakini priority ni gani? Bwana wetu atukuzwe. Priority ni gani? Ni gani? Tutanunua mavazi, tununue magari na tufanye mambo mengine, lakini priority tuiweke vizuri ili tuweze kupata baraka. Bwana wetu atukuzwe sana, kwa sababu tuliona watu hawa walipopoteza malengo na priority, maandiko ilituambia ya kwamba walikuwa wanakula hawashibi. Bwana atukuzwe. Walikuwa na nguo mingi, bado baridi iko. Because watu wakipoteza priority, unaweza kuwa very good giver. Bwana atukuzwe. Bahasha yako inajulikana wewe ni namba 5 for giving, kama inapangwa kulingana na vile watu wanatoa, but ukiangalia maisha yako bado hairekebishiki. Bwana atukuzwe. Kwa sababu the priority number 1, kile Mungu ambaye anaangalia sana, anaangalia utakatifu na maombi ambayo Bwana anajibu ni maombi ya watu ambao wametembea katika utakatifu na nini? Haki. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini tukasema yote ni ya maana, lakini tuipange kulingana na mtaratara ili tuone ni gani tutaanza nayo, tutafuatilia gani, tutamalizia gani, lakini yote ni ya maana. Jina la Bwana wetu na litukuzwe sana. Ndugu yetu Karoga, nafikiri utatusomea kitabu cha Hagai 1, na kwanza tuangalie mstari wa pili peke yake. Hagai ni 1 mstari wa pili peke yake. Na katika mstari huo wa pili nataka niseme ya kwamba lazima tuache kupeana visababu. Stop making excuses. Hagai 1 mstari wa pili.
Hagai ni 1 mstari ni wa pili.
Yes.
Bwana wa majeshi asema hivi kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Bwana wetu atukuzwe. Simamia tu hapo. Hapo ndipo sharti langu la kwanza Litakuwa. Na mimi nataka tuangalie kile ambacho hakijaandikwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Kikuyu inasema hivi tondu wa cucu, Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, andũ aya marauga atĩ ihinda rĩa gwaka hekarũ rĩngĩ rĩtirĩ rĩrakinya. Bwana wetu atukuzwe sana. Mimi nataka kuuliza, na mimi nataka tunaweza kuifanya kama Bible study. Niulize, hawa watu ukiwaangalia, si ni kusema ya kwamba wanaposema ya kwamba wakati haujafika wa kutengeneza hekalu, ni kusema walikuwa hawafanyi kitu? Kulingana na wewe, haijaandikwa ihinda ti ikinyu rĩa gwaka hekarũ rĩngĩ. Ũhoro ũcio ũrakwĩra atĩa? Bwana atukuzwe. Kulingana na mimi inaniambia kuna mambo mengine yametufinya sana wakati haujafanya nini? Haujafika wa kujenga tena. Kuna vitu ambavyo pastor, kuna mambo ambayo ungetaka kwanza tuyashughulikie kabla ya kujiangalia mioyo yetu. Kuna mambo ambayo nataka kwanza niache. Bwana wetu atukuzwe. Leo hii kuna watu wanakuaga kwa kanisa, wengine hata hawajaokoka. Ukiuliza mtu kwa nini hajaokoka, anasema ya kwamba kuna mambo sijamaliza. Bwana atukuzwe sana. Mimi sio kawaida, lakini kuna kitu kingine ambacho wanafanya, na hicho ndicho nasema ya kwamba kama tunataka kumfanyia Bwana kazi, kama tunataka kuweka mambo katika utaratibu, lazima tutaweka visababu kando. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa sababu hawa watu inaonyesha ya kwamba ni watu ambao walikuwa na mambo mengine wanaitia kipaumbele. Sitaki kusema kwa sababu si kuwepo, lakini tunaweza kuja saa hizi mtu akija akuambie, ningependa siku ya kesho unipeleke mahali fulani, anaweza kukuambia sitaweza kwa sababu kuna mahali ambapo nilikuwa nimepanga kuwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hivi ndivyo mimi naona hawa watu wakiwa kama leo hii, kulingana na vile mambo yapo na vile yalivyo, mtu anaweza kusema mimi bado kwa familia yangu ni changa, na kwa sababu ya hiyo inakuwa ni vigumu, juu nimekuwa na wakati kwanza wa kushughulikia familia yangu. Nikimaliza hivi, hiyo mambo unaniambia pasta, inaweza kuifanya. Bwana wetu atukuzwe sana. Kiambia mtu ya kwamba tunaweza kuwa na maombi ya siku 2 ya kufunga, mtu anaweza kuambia pasta, hapana, mimi sitaweza kwa sababu saa hii mimi ninanyonyesha. Bwana wetu atukuzwe. Ni vibaya kunyonyesha? Amen. Bwana nani alisema watu wanyonyage? Si ni Mungu? Bwana atukuzwe sana. Na hatuwezi kuambia kusema watoto wasifanye nini? Kwa hivyo mtu atasema sio wakati wangu mzuri saa hii wa maombi. Bwana atukuzwe. Lakini kulingana na Mungu, akiangalia watu hawa, alikuwa anaona wakati umefika wa kushughulikia hicho ambacho Mungu alipenda kishughulikiwe. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo alikuwa anawaambia wacheni ni sababu. Mwingine anasema ya kwamba miaka hii yangu sio miaka ya kufanya hivyo. Bwana wetu atukuzwe sana. Miaka hii yangu pasta, ngojea kidogo. Wakati mwingine Mungu anakuambia tangu ingie kwa hii church, wakati umefika uwe kwa praise and worship. Bwana atukuzwe. Lakini wewe unasema namna gani? Ngoja kwanza nistande hii watu. Pastor, ngoja hii watu nistande hawa watu, nione kama tutaweza pelekana. Lakini Mungu anasema ili nikubariki, weka mambo yako vizuri, nipatie namba ya kwanza, and the rest mimi nikiwa Mungu nitashughulikia. Bwana wetu atukuzwe. Na Mathayo inasema nini? Mathayo 6 ukianzia pale 25 ukiteremka unakuta ya kwamba ni mahali ambapo Lakini Mungu anawashughulikia. Bwana atukuzwe sana. Na hapo Mathayo anauliza, ni nani kwa sababu ya kujishughulikia sana anaweza kujiongezea unywele mmoja? Bwana atukuzwe. Na hapo anaeleza ya kwamba angalieni maua ya kondee vile yalivyo mazuri, na ni Mungu ambaye anayashughulikia, sio kwa nguvu zao, sio kwa jitihada zao. Na pale chini mstari wa 33 inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Bwana na haki zake, na mengine Bwana ataongeza. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na mimi nimekuja kuambia nikijianzia mimi, wakati umefika na Bwana anasema ya kwamba sasa amkeni mtumikie Bwana. Bwana atukuzwe sana. Simameni tumtumikie Bwana na uwezo tulio nayo na nguvu hiyo ulio nayo. Bwana hataki kungojea ati mtu mwingine atasema ya kwamba mimi pasta hata sijabatizwa. Bwana atukuzwe sana. Na mimi nimekuja kusema ya kwamba Mungu hasemi ubatizwe kwanza. Mungu anasema kwanza nipeeni mioyo yenu, nitumikie na mioyo yenu, na mimi nitawabariki. Kwa sababu ubatizo pia, tuambiane vizuri, ubatizo ni tendo la nje ambalo linafanyika baada ya tendo la ndani kufanyika. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa hiyo nini ya maana? Ni tendo la ndani kufanyika ama ni la nje? Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu ya hiyo, mtu mwingine anakuambia kwamba mimi nangojea nikae miezi 5 ili niwe nimeelewa mambo fulani ya hii kanisa ili niweze kumtumikia Bwana. Nimekuja kusema ya kwamba kama hawa watu wacheni, ni sababu simameni mbele za Mungu, mtumikieni Bwana. Alipowatoa nchi ya utumwa, alimwambia mtumishi wake ambaye anaitwa Moses, alimwambia Moses, ondoka na hawa watu waende wakanifanyia ibada. Bwana wetu atukuzwe sana. Day one Bwana alipokuokoa, alikuokoa akakuita, sio ukafanya mambo mengine, ni uende ukamtumikie. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na wakati umefika uondoke mahali ulipo, uende ukamtumikie. Watu hawa wakawa na excuses, na kwa sababu ya hiyo, hizo excuses zao zikawafikisha mahali ambapo walikuwa wanasema ya kwamba haiwezekani. Jumapili katajia, nitataja tena, niseme ya kwamba mtu mmoja akaandika kitabu anaitwa Benjamin Franklin, na akasema hajawahi kuona mtu ambaye anasema nitafanya nitafanya, ameshawahi kufanya. Bwana wetu atukuzwe sana. Hajawahi kukutana na mtu ambaye kila wakati anasema nitafanya, pastor, ngoja nitafanya. Bwana wetu atukuzwe. Mungu amekunenea. Wengine hapo miongoni mwenu, huenda kuna watu Bwana amewatokelezea usiku na ndoto na maono, na akakuonyesha hitaji la kanisa, lakini sasa sababu inakuuliza, nikienda nifanye hivyo watu watasema nini? Bwana wetu atukuzwe. Wakati umefika jameni, tuamuke kutoka usingizi na tumwambie Bwana, mimi Mungu, kwa sababu umeninenea, sitaki kujua mchungaji atasema nini, hata wazee wa kanisa, mimi kitu ambacho niko nacho ni kusikia sauti yako Bwana, na ninaitii katika jina la Yesu. Iko sio pastor alikuita jameni. Bwana asifiwe. Sio wazee wa kanisa walituita. Hatukuitwa na mama kiongozi. Mwenye kutuita ni nani? Ni Jehova. Bwana atukuzwe sana. Wewe fanya kile ambacho Bwana anakuambia ufanye. Sasa watu hawa wakawa na excuses. It is not the right time. Hagai anawakuta watu wamekaa 14 years lakini hawana hekalu. Bwana wetu atukuzwe. Na niliwaambia kukosa hekalu kwa Israeli ilikuwa inamaanisha nini? Ni kusema ya kwamba kwa miaka 14 hawakwenda maombi. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu hawangeomba pasipo hekalu. Hawangeomba pasipo hekalu. Kwa sababu lazima, sio kama sasa. Unajua saa hii unaweza hata kaa nyumbani na uombe tu. Na maombi inafika. Bwana atukuzwe. 4 days ili maombi ifanyike, ilikuwa ya kwamba kunajengwa hekalu. Na sio hekalu tu, pia sanduku la agano likuje ndio ibada ianze. Bwana wetu atukuzwe sana. That is how serious it was those days. And for 14 years, kwa miaka 14 Zaidi. Bwana wetu atukuzwe. Kwa sababu tunajua wakati huo Yesu hakuwa amekuja, na ili maombi yao ikubalike, ilikuwa inamaanisha ya kwamba watoe sadaka zao ili mbuzi hizo zikichukuliwa na kuhani mkuu aende nazo katika nyumba patakatifu patakatifu, ili sadaka zao zikubalike na maombi yao pia ikubalike. Bwana atukuzwe sana. You can imagine for 14 years watu bila kwenda maombi walikuwa na shida kiwango, lakini those people are very busy. Excuses ziliwaweka so busy. Asubuhi wanakimbia shamba, lakini maandiko inatuonyesha pale chini walikuwa wanaenda shamba wanalima vizuri, lakini ikifika wakati wa mavuno hakuna kitu. Kwa sababu gani? Kile kitu ambacho walichukua mambo ambayo waliacha, in other words, waliacha kile ambacho kinazuia mashamba yao, wakaenda bila hicho kinazuia, na kwa sababu ya hiyo waliona tu mazao mazuri, lakini hakuna mavuno. Bwana wetu atukuzwe. Wakaweka maduka mazuri, lakini baada ya maduka hayo mazuri, stoko mzuri, lakini hakuna faida. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na ndio tunaona ya kwamba excuses hata leo zimefanya kanisa la Bwana, na washirika wengi wamekuwa kanisani hawamtumikii Bwana. Kila mtu ukimuuliza ana sababu yake. Bwana atukuzwe sana. Ati mimi kuna kitu ambacho sijafanya. Watu wengi hapa hata wamekataa kukomaa kiroho kwa sababu wanasema hiyo ni kazi ya kina Karua. Bwana atukuzwe sana. Hiyo kazi ya praise and worship hiyo ni ya kina nani? Hiyo ni ya wasichana. Hiyo kazi ya wamama hiyo. Hiyo kazi ni ya mama. Ya mama. Bwana atukuzwe. Hiyo kazi ya kuweka hivi vitambaa hii, hata mtu Mungu akikunenea anakuambia si nani atakasirika. Si ndugu atakasirika akikuta ni kuweka vitambaa, waacha akasirikage, lakini wewe utimize neno la Jehova. Bwana atukuzwe sana. Akikasirika na Mungu akubali, afurahi. Maandiko inasema hata wale ambao wanajifanya maadui zetu, Bwana atawafanya kuwa marafiki zetu. Bwana wetu atukuzwe sana. Kuwa urafiki na Mungu utengeneze pengine uadui na mwanadamu, lakini Mungu atakuja kurekebisha hiyo. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Visababu tuweke kando ili Mungu aweze kutubariki. Bwana atukuzwe. Watu hao walipofanya hivyo, Mungu aliwabariki sana. Wakasema wakati sio huu, niko na familia, watoto wangu ni wadogo. Lakini wao both days, wakati wanasema hivyo na kuambia hakuna kitu chao kilikuwa kimesimama. Bwana asifiwe sana. Si hapo wakati mwingine hata kwa church Sunday morning mtu anakuja anaingia kwa nyumba, unasema namna gani? It's not right kwenda kwa kanisa uache mtu kwa nyumba yako. Sasa tukifika hapo tunafanya namna gani? Bwana asifiwe. Unajua hii injili ni ngumu sana. Tuambiane ukweli, kufika mbinguni sio rahisi. Sio rahisi. Sababu mtu amekuja na ni Sunday. Na rĩu mũndũ agĩũka gwitũ Sunday kwaria mbali. Nĩareciria no tũikare nake hau. Bwana asifiwe. Unafikiria anafikiria tutakana hau. Inyuĩ mũngĩciria atĩ mũiguĩte pastor no ndaria ũguo kanitha. Nĩ tata wao wa tata wao kĩ. Alafu ukuja kuangalia mtu ambaye hakuja kanisa. Unakuja tumekaa vizuri sana. Ni nini? Ah, hauko wakati mzuri wa kuja ibada. Kwa sababu nilikuwa ninatoka hivi, ati akaingia. Bwana wetu atukuzwe. It is not right time. Mimi nataka ujiangalie. Na mimi nataka ujihoji, ujiulize, ni mara ngapi umekataa na kuja church? Hata wengine ni mtu mwingine wa jirani. Alikuja akamwambia, athomia kwa nimegoka. Asoliwa. Walikuwa wanakuja na kwa sababu walikuwa wanakuja, Mama Sera, mimi nasikia huduma yako katika area hii. Ile chapati mzuri inatoka kwako. Ninakuomba kesho usifanye nini? Na unakuta Mkristo mzuri anachukua simu, halo, halo. Karuka ndinoka ĩ. Ũcarie ũndũ ũkairigia ĩ. Kwa sababu itũra ritũ rĩ, he iruga rĩkuo ĩ. Na nĩ niĩ mũnene wa iruga rĩkuo.
Bwana atukuzwe sana. Na akarĩkia na kuga atĩrĩrĩ, na githĩ kĩhunjio gĩtiendagia itũũra. Bwana atukuzwe sana. Is it not a good excuse? Hata watu nafikiria walikuwa na excuse mzuri, lakini mtu mmoja akanisaidia. Nilikuwa nasoma kitabu chake akaniambia, kama lazima uwe na excuse, sisi tuko duniani, simamisha kitu ambacho Mungu akiwa mbinguni hata naye atasikia. Ile kitu ambayo lazima ikufanye usije katika ibada, hakikisha ya kwamba Mungu akiwa mbinguni, ukiangusha kesi yako huyu mbele yake, hata yeye atasema ni kweli, my daughter, well done, hapa umejaribu. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi nikubaliana na huyu mtu mwenye alisema hivyo, na mimi nataka kuambia kanisa letu la Canaan, kama lazima hilo jambo ambalo Bwana amekunenea ni nzuri kulifanya, ukisimamisha mbele ya pasta ni sawa, simamisha mbele ya wazee wa kanisa ni sawa, lakini kama it cannot hold water, haiwezi simama mbele za Mungu mtakatifu ambaye huangalia moyo na mawazo, hilo jambo achana nalo, itakuletea madhara. Bwana atukuzwe sana, na utakosa baraka za Bwana. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Ningependa tusomewe kitabu hicho cha Hagai mstari wa 3 na mstari wa 4. Baba Kamau, nataka pia utusomee hapo, tuangalie ni nini hicho Hagai anasema. Na 4.
4.
Yes.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩarĩria andũ ahũthĩrĩte mũnabii Hagai akĩmera atĩrĩ, nĩkĩ gũtũma inyuĩ ene mũikare nyũmba cianyu iria mwakĩte wega o rĩrĩa hekarũ yakwa ĩrĩ o kĩgĩgĩ? Bwana wetu atukuzwe. Na ndio jambo langu la pili ambalo nataka kuleta kwenu ili Bwana tusaidie kuweka mambo yetu laini. Kitu ya kwanza ni kuondoa visababu. Kama Mungu amekuonyesha ni hivyo, fanya, wacha sababu. Bwana atukuzwe sana. Jambo la pili ambalo nataka kuleta kwenu ni ya kusema ya kwamba uache kujipenda. Don't be selfish. Bwana wetu atukuzwe. Hawa watu kulingana na mimi ni watu wanaonekana kujipenda sana, kwa sababu kwa hii nyumba ya Bwana, na mimi nasema tunaenda nyumba zote mbili, na tunaanza na nyumba ya rohoni. Unaweza kuona mtu akisema ya kwamba sio wakati mzuri wa kuenda maombi. Si maombi ndio inashughulikia moyo? Si maombi ndio inasaidia kiroho kukua? Bwana atukuzwe. Lakini unakuta mtu akisema sio wakati mzuri wa kuenda kwa maombi, lakini wakati mzuri wa kuenda kibarua. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi nataka tu balance hii maneno. Na nilisema mambo yote ni sawa, lakini pia ukipeleka, ukisukuma hii ĩtagwo mbere kana ĩtagwo atĩa? Ũngĩthũkũma mbere ĩno ya mwĩrĩ ũyũ rĩ, kũrĩa ngima na nyama na thubu mwega na macani mathime wega. Bwana atukuzwe sana. Coka thutha ũrore ngoro yaku ũrĩa, the condition of your heart. Bwana atukuzwe sana. Ukienda sana sio vibaya, tengeneza mwili, enda pale, nunua nguo nzuri, ni sawa, lakini pia kuja sasa baada ya hiyo, angalia vazi lako la kiroho, because hii bwana hii mwili wa nje huu unajipenda sana, huu mwili wa nje hautakaji aibu. Bwana atukuzwe sana. Huu mwili wa nje unataka kukeep fit. Bwana asifiwe. Ndio gũtirĩ mũndũ ũmakaga mũno andũ arĩa arahĩnjire, ũkona nĩ aramaka no ategũkua, tondũ anga mũndũ ahĩnja mũno aroraga ũguo, na ũkaigua nginya andũ nĩmarakĩiguĩra tha, kaigua andũ makiuga, "Eh, na thikũ ici nĩ wahĩnja mũno. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ moritũ marĩkũ wĩna?"
Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, na kwa sababu watu wanakonda ndani ya moyo wanakosa ibada, wanakonda ndani ya moyo, wanakonda ndani ya moyo maombi. Niki gĩtũme ũĩ mũno kũrora mwĩrĩ ũkĩhĩnja ũrora wa ngoro iria irahĩnja? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya kujipenda sana, walishughulikia sana nyumba zao zinaonekana. Bwana atukuzwe sana. Lakini nyumba za ndani they never cared. Bwana atukuzwe sana. Jamani, ukikaa wiki mzima bila kukula, si hata mtu anaye hospitali ama uendagi no akora mũndũ abangĩte raini-inĩ ona ndaraturwo nĩ handũ aroria nĩkĩ ndirarĩa, wathiĩ thibitarĩ nĩkĩ ndirarĩa, ndĩgũikara thikũ icio itarĩ na ndiraigua kĩndũ ndĩrenda na ndarĩa ngatahĩka. Ũhoro ũcio nĩ mũiganu athiĩ thibitarĩ. Hiyo story mzima aende hospitali because he's caring so much asitoka hii dunia. Bwana wetu atukuzwe sana. Hawa watu walikuwa tu hivyo. Naona watu hawa walikuwa tu hivyo, they were so selfish na miili yao. Lakini mimi nawaulizeni jameni, msirudishie. Ni mara ngapi umekaa hata hauna appetite ya maombi and you never care? Bwana atukuzwe. Ni mara ngapi umekaa hata nyimbo zikiimbwa umezoea kurukaruka, haujawahi kujiuliza umekuja kwa church leo na hujihurumii ya kwamba umesimama kama mti. Na ni ukweli. Waje kumbe na Bwana Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unapenda ushirika sana. Today unaigua niko ushirika niye jiwe au hivyo. Bwana tukuzwe sana. Nisikia tu hivyo tu. Kuhererekera. Bwana asifiwe. Ta rĩu ũthiaga gũkũ ũkĩenda mahoya mũno. Haya. Kũhwererekera o ũguo makerwo moke thaa 2. Mwarimũ agoka na matigo na tũtiramaka. Nĩ tũramaka nĩ ũrĩa mũrahĩnja kĩroho. Bwana atukuzwe. Na mũndũ ahĩnja kĩroho akuagwo na rũhuho ruothe rweka atĩa? Bwana atukuzwe. Si mtu anakonaga mpaka anaambiwa watu wanasema bila kujua. Wanasema wewe una ruhuo rũngĩũka rĩ? No akuwa no unajua hata mambo ya kiroho jameni, lazima ushughulikiane mambo yako ya kiroho. Unajisikia kwamba you are stable. Bwana wetu atukuzwe sana. These people, hawa watu, they were so selfish na mambo yao ya nje. Na maandiko inauliza, unasema sio wakati mzuri, lakini kuangalia nyumba ya unasema hamshughulikii kiroho chetu, hamshughulikii. Na nikisema kiroho namaanisha kwa sababu hawa watu hawakuwa na mahali pa kuabudia nani? Iko ni watu are not praying. These people are not giving their sacrifices. Wako wanatoa sadaka zao, wako wanatoa dhabihu zao, hawakuwa wanaomba, hawakuwa wanakuwa na nafasi ya kwenda mbele za Bwana. They were so selfish. Wameweza kupunguza sana. Leo hii nawaambia ukweli, mbele Mungu, hili kanisa mkianza na mimi na wengine wote, viongozi na washirika wote, kila mtu akiweka hiyo selfish kujipenda kwake kando, hili kanisa linaweza kukimbia kama moto ya jua. Bwana atukuzwe. Kwa sababu gani? Kila mtu atajua ya kwamba the more inajishughulikia mwili huu, pia mwili wa Kristo unahitaji kushughulikiwa. Bwana atukuzwe sana. Kama ushirika ni masaa mangapi? Na the whole day, na ni siku moja kwa wiki, masaa 2. Bwana wetu atukuzwe sana. Napenda kuomba kwa jina la Yesu. Tusitosheke tu na yale mambo ambayo ni ya nje, pia mambo ya ndani tushughulikie. Jina la Bwana litukuzwe. Hawa watu wakawa namna hiyo, walikuwa watu very selfish, na Hagai anawachallenge for their selfish behavior. Bwana atukuzwe sana. And today God is challenging us for our selfish behavior, because vile tunapenda huu mwili haki, vile tunapenda kuupamba huu mwili, kila mtu akichukua jukumu leo baada ya mahubiri aseme ya kwamba kuanzia leo nitashughulikia mambo ya kiroho changu, Bwana wetu atukuzwe sana. It will be wonderful. It will be marvelous in this church. Bwana atukuzwe sana. Because unaona hata hii kutoa pesa ya kanisa, unaona hata hii mambo ya nini, mtu wakati atafika mahali uhusiano yake vile tuliambiwa na Mungu ishikane vizuri, hakutakuwa na shida hata ya kumtolea Bwana. Bwana atukuzwe sana. Na kwa sababu gani? Hatatoa kwa sababu ameambiwa, atatoa kwa sababu ni upendo wake na nani? Na hatutoi kulipia dhambi. Bwana atukuzwe. Tunatoa kuthibitisha upendo wetu na Kristo vile ulivyo, na kwa sababu ya hiyo tunaposema ya kwamba tujenge nyumba nzuri yetu ya kukaa, tunapomtumikia Bwana, every one of us ataona sababu ya hiyo. Bwana atukuzwe sana. Na itakuwa rahisi, hakuna wakati wa kupotea. Hapana, mtu atakuwa akisikia kwamba ninaenda kwa rafiki yangu ambaye anaitwa Yesu. Bwana atukuzwe sana. Ninapofanya kazi ya Mungu, ninafanya kama nimefurahi. Siku moja Paulo wakaenda kwa kanisa moja, hata wakawaangalia vile walikuwa wamekaa, nafikiria vile walikuwa wamevaa, akaona hawa watu hata sadaka sitawaiti. Lakini wanasema namna gani? In the second book of Corinthians 8, maandiko inasema ya kwamba wao wenyewe walijiomba kwa kina Paulo, wakawaambia hata na sisi tupatieni nafasi ili tuweze kujitoa. Bwana tukuzwe sana. Pia tuweze kutoa mali zetu. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu hawa watu, kitu cha kwanza walikuwa wametoa mioyo yao. In other words, they were not selfish. Walijua ya kwamba hata pia Mungu anatuhitaji sisi kwa kushughulikia mambo yake ya kiroho. Bwana atukuzwe sana. Walijua kazi ya Mungu pia wanahitajika. They were responsible. Bwana wetu atukuzwe sana. So Hagai anawaambia mko na nyumba nzuri, panel, hiyo ni kusema zimefanywa fitting, everything is good. Sasa hata ni vitu walikuwa wananunulia, nafikiria viti mzuri mzuri, lakini ukiwaangalia they never cared habari ya nyumba ya Mungu. They never cared about their life. Bwana atukuzwe sana. Unakuta mtu anaweza kuwa amefunga sana na kuomba, akiona kama fees ya mtoto inaleta shida, unakuta huyu mtu ako na wasiwasi, lakini hana wasiwasi na moyo yake. Bwana atukuzwe. Hata akisikia kiroho yake ina depreciate, kudepreciate ni kurudi chini, hana shughuli. Anasema ni kawaida, kuna wakati wa kwenda juu, kuna wakati wa kwenda chini. Lakini mama akienda afungue kabati hivi, aone ya kwamba hiyo ni unga, ilikuwa unga nani, unga sita imeenda, utaweza kukuta hapa kanisani wakati wa WWK saa 2. Hoja yake kubwa ambayo amepresent mbele ya Mungu, unga sita imebaki mbili Mungu. Sasa kutakuwa namna gani? Bwana wetu atukuzwe. Wale ambao tunalipa nyumba ikifika tarehe ngapi? 25, na unaona hakuna dalili. Wazee ũiguaga atĩa? Mũthĩ aroka hwainĩ agakwĩra nduthi andũ matirakua. Bwana asifiwe. Wahota gũkora nyina wa ciana gũkũ na gacuka eyohete ũguo yohete aturĩtie maruo hau gũtarĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria nyũmba tarĩki 25 mwathani thoni Ngai tweherie tondũ waugire ũguo, lakini mambo yake ya kiroho inaporudi chini, he never cares. Bwana siwezi, sisemi wewe, nasema watu wako namna gani? They don't care what is happening na mambo yao ya kiroho. Na ndiposa kanisa la Bwana wa sasa liko na shida. Watu wanaanza pole pole, wanaanza pole pole, wakiendaga wakiendaga, na tulisema hivi, hawa watu walianza vizuri na Mungu kutoka nchi ya utumwa. They walk together with God. Akikanyaga wanakanyaga, akirudisha wanarudisha, lakini wakaenda wakazoea, wakajua kwa Mungu, mimi nimeshaona hiyo njia vile, I know the way. Bwana wewe fanya hivi, Mungu, nimeshikwa na shughuli hapa, wewe endaga, nitaangalia kisogo, nitaona ni wewe, nitakuwa nimeona ile nguo umevaa. Kama kuna Mungu anasema, haujawahi kukutana na mtu akasema hata sikuwa nimekujua, niliona ile nguo ulikuwa umevaa nikajua ni wewe.
Bwana atukuzwe sana. Kuna watu wanaambia Mungu, wewe enda. Mimi najua hiyo maana hiyo barabara nimeijua, na kitu kwanza nimeshika nguo yako vile iko. Nikiangalia hiyo nguo Mungu nitakufuata. Bwana atukuzwe. Not knowing hapa katikati kuna wadudu, kuna the Samaritan ambao wamekungojea hapo ili wakurudishe nyuma. Bwana atukuzwe sana. Kazi yao kubwa sio kufanya ukuta ujengeke, sio kufanya kazi endelee, sio kukusaidia kujua Mungu, lakini wako assigned kukutana na wewe wakurudisha mahali ulitoka. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu on the way ulikuta mambo hapa njiani. Ulipokuta mambo hapa njiani, my sister, my brother, ukamwambia Mungu aendage kwa sababu ya kujipenda. Ili kwanza ukulakule kidogo, ukulakule. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akakanyaga hatua ngapi? Nne. Akakanyaga kubwa kubwa, akaenda. Bwana asifiwe sana. Ukiwa hapa kinakuumania, unajaribu kumtafuta, ako wapi? Daudi alimtafuta milimani na kila mahali, isipokuwa alijua usaidizi yake iko juu, kilikuwa kimeumania. Bwana atukuzwe sana. Our selfish, mambo yetu ya kujipenda na kuambia ndio imefanya tufike mahali tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini watu wako wanapigania mashamba? Unakuta mtu ako na shamba kubwa 50 by 100, lakini unakuta asubuhi ameleta posti yake, hata sio hatua moja, kakitu kadogo, alafu the whole day wanakaa kwa chief wakiangalia mĩgũnda ĩkĩrwo mwa nawe biũ biũ nĩwe ũrathongithia kwĩyenda gũtarĩ na njũa. Yesu arogocwo. Si hata nchi yetu imefika mahali imefika kwa sababu ya selfish. Hawa watu walipwa mishahara mikubwa, lakini hata ile haina maana, bado wanafanya nini? Wanafuata. Tuko mahali tumefika because of selfish, watu kujipenda. Bwana wetu atukuzwe. Kanisa la Bwana liko mahali liko, tunakuwa watu ambao ni kama wa kuhurumiwa. Bwana wetu atukuzwe. Sio kwa sababu hatuna, ni kwa sababu ya kujipenda, lakini kazi ya Bwana tunaiweka namba 2. Bwana wetu atukuzwe. Putting our priorities right ni kurudisha Mungu mahali pake. Jina la Bwana litukuzwe. Na njia moja ya kurudisha mahali pake ni kuweka our selfish gain mbali, tunamkubalia Bwana ili aweze kutawala. Hagai, tulisema hivyo na nirudie tena, ni kusema ya kwamba Hagai hasemi hivyo wewe unakaa ni kibaya, lakini anasema angalia vile umepanga maneno yako. Kama unatumia masaa 20 kujihudumia, at least tumia masaa 2 pia kuja kuziangalia. Bwana tukuze sana. Bwana amekubariki. Hicho ambacho amekubariki nacho, hiyo maelfu mingi pia kumbuka, we are responsible. Wewe ndiwe tutakayejenga madhabahu haya na wewe. Bwana wetu atukuzwe sana. Hiyo usisahau. Kumbuka pia Bwana anakuhitaji upande mwingine. Bwana wetu atukuzwe. Uko na siku zote 5, 6 za kufanya kazi, lakini mama wako wametangaza ya kwamba kuna siku moja wamama tukutane ili tuombe Mungu, tuombee jamii zetu. Pia kumbuka ya kwamba hata huo mkutano wa kujijenga mioyo yetu ni ya maana kwako. Don't be so selfish. Bwana wetu atukuzwe sana. Hata hiyo pia ichukue ikiwa kitu cha maana. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Kwa sababu hiyo, tutakapokuwa kiroho kiwango hiko, ndiyo mambo yetu itakuwa mzuri. Talent yako wewe, uko na vipawa vingi. Si kuna watu organizer jamani kule nje? Kuna watu organizer, wacha nikwambie, hata wanajulikana kwa kijiji. Ukitaka hii mradi tupate pesa hii, nyine wanu si yako wera, nyine wanu si yako wera, lakini wacha ifike kanisani. Gari unaulizwa nani anaweza kutupangia? Anarudi kwa ile ya excuses ya kusema andũ mekwenda ndĩkĩherehere mũno we mama roko we to nĩ ũĩ ũregire kũnjĩta nĩkĩ? Mwathani arogo. Niĩ ndĩrenda tume ũhoro-inĩ ũcio wa gwĩtagwo, tũthiĩ roho wa kwĩĩtaga. Bwana atukuzwe sana. Ya kusema kama ninajua ninajua. If you can plan something, do it. Bwana wetu atukuzwe.
Wageni 20 wanakuja wote 20. Na unawapangia diet yao. Makarĩa nyama rũcinĩ, thaa 7 marĩe gĩtheri, na thaa 10 makome. Na nĩ ũguo. No reke tũke kanitha kũrugĩra ageni aya. Ndebi ĩgatigwo yothe. Wote wanabaki hapo. Ati watu 20. Watu wale ni 20. Alafu watu wawili wanakula mchele kilo ngapi? Haki mama wako wanasumbuka mpaka huko. Na unajua na unaelewa. Bwana asifiwe sana. Wacha jameni tuseme ya kwamba kama ni kazi ya Bwana pia we have a responsibility. Simama wakuite kiherehere, Jehova akubariki. Afadhali kuwa kiherehere kwa kwingine kuliko kuwa kiherehere wapi? Bwana wetu atukuzwe. Kama saa hii hawa watu wa mradi hawa wako na kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Kama ile harambee utatengeneza utaona. Wakati wa kuja kanitha inakuonia. Mbona atakuja na mbia cigana? Wona andũ akirĩte ki na nginya we nĩoĩ ũrĩa organize gĩkundi gĩkona mbeca. Bwana atukuzwe sana. Najaribu kusema ya kwamba pamoja na mambo mengine yote tuweke kujipenda kando, pia tushughulikie mambo ya Bwana. Hawa watu ni wa so selfish. Nyumba anajenga peke yake yake moja. Hebu ndororia mambo araka akagũra kiwanja na araka ei no gwakinya kanitha mũndũ arauga atĩrĩrĩ, ukisema 2020 ndauga 20 nĩ mekuona atĩ nĩ ndauga atĩ nyambĩrĩre. Bwana tukuzwe sana. No gwaku wabangire no kĩ ndirauga atĩrĩrĩ niĩ na ngamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani, hiyo expertise uko nayo, that talent that you have, Bwana atukuzwe sana, isikufaidi peke yako, pia ilete katika nyumba ya Bwana, iwe msaada kwa nyumba hii ya Bwana. Bwana atukuzwe sana. Wewe uko na expertise ya kuleta wanaume pamoja, kuhubiria wanaume wamjue Kristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Kama una uwezo, una nguvu, leta hiyo hapa kwa kanisani. Ukileta hapa itakusaidia wewe na pia itufaidi sisi. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na hiyo ndio ombi yangu. Pesa zako pia usijipende sana that you are using every coin for your own self. Bwana atukuzwe sana. Pia tumia zingine kuhakikisha kazi ya Bwana inafanya nini? Inaendelea. Lakini kama unafanya sio vibaya, lakini kuweka priority right ni kusema ya kwamba haya yote ni ya muhimu. Hawa watu kitu ambacho Hagai anawakuta na kuwaambia, na alikuwa na shida na wao, because these people mambo yao yote ilikuwa wao, I myself and I. Bwana atukuzwe sana. Ni mimi na ni mimi na ni mimi, na kama sio mimi ni mimi. Kama sio mimi ni bwana yangu, kama sio bwana yangu ni mtoto yangu, kama sio mtoto yangu ni wazazi wangu. Bwana wetu atukuzwe sana. Nasema hayo yote, huko kote kuna baraka za Bwana, lakini